Habari ya saizi tena ndugu mtazamaji ambaye anatazama siku ya leo katika Swahili Talk Show. Na tafadhali share video kwa watu wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili waendelee kujua kwamba Swahili Talk Show inaleta mambo mengi zaidi ambayo yatakusaidia. Mada yetu ya leo inasema ya kwamba wachungaji wa fake. Ninaposema wa fake maana wachungaji wa uongo. Na ninapokuambia ni kwa nini nasema wachungaji wa uongo. Wachungaji sasa hivi wanainuka, watu wengi wanainuka kusema kwamba ni wachungaji ama ni waprofeti, lakini napenda kutia nguvu nikwambia kwamba ni lazima unaangalia kwa makini sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanapenda wajishibishe wenyewe na familia zao. Tangaza tena injili vizuri kama vile kawaida. Injili inakuwa ni business, makanisa inakuwa ni business. Napenda nikwambie hivi, ni tafadhali tafadhali kuwa makini sana kwa wachungaji wa fake ama wachungaji wa uongo ambao niko napenda nikutie nguvu. Kitu ya kwanza napenda nikwambie kabla sasa kuingia kwenye topic yetu vizuri, napenda nikwambie kwa sababu nikupatie mwanga mzuri. Katika mwaka wa 2019 ni wakati ambao corona imetoka, na wakati corona ilikuja watu wengi wamefariki, na ndio maana unaona njaa iko sehemu mbalimbali pale, na nchi tofauti zinafanya zinakuwa zinalia njaa. Kila mtu analia njaa sasa hivi kwa sababu njaa inakuwa ni sehemu ambayo inakamata watu wengi. Familia zinakosa, zinasikia njaa, makazi yanakosekana, chakula unapoenda sokoni kununua chakula, chakula kabisa kinakuwa na bei kubwa zaidi. Lakini napenda kutia nguvu nikwambia kwamba namna gani utaenda kumavoid huyu mchungaji, namna gani tunaenda kuavoid au wachungaji wa fake. Ninaposema wachungaji, sio wachungaji, hata na waumini vile vile wanakuwa ni wa fake. Katika kufanya kazi ya Mungu ama kumtumikia Bwana, lazima usimame imara na kujua kwamba Mungu pamoja na wewe. Hata wanadamu wainuke namna gani, mwambie tu Mungu pamoja na wewe. Na hao wachungaji wa mingi wanagusia kitabu ambayo napenda niongezee siku ya leo. Kuna wachungaji wengi ama watu wengine wanapokuwa wanafanyikiwa tu, ama anapokuwa kwamba anajua kwamba nimefanya kitu fulani kitanisaidia katika maisha, anajua kama ni Kiingereza ama anajua lugha fulani, anajua talent fulani ya kupiga muziki, anageuza kusema kwamba mimi nakuwa na elimu ya kufanya nitakuwa mchungaji. Lakini napenda nikwambie, napenda kupatia vitu vipi. Kuna wachungaji ambao waliitwa na kuna wachungaji ambao waliojiita. Kuna vitu viwili tofauti pale. Katika wachungaji wengi wanagusia kitabu hiki cha Wafilipi sura 4 mstari wa 13, ndio watu wengine wanagusia, wanakamatia pale. Kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 13 inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watu wengi wanashindwa kukamata hii kitabu vizuri. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ndio maana watu wengi wanainuka wanapojua kwamba wanajua waisha kuwa na kitu fulani, wanajiita kuwa ni wachungaji, wanajiita kwamba ni watu wa hatari. Fuata kwanza video hii ambayo iko hapa. Huyu mchungaji alijiita ni mchungaji, akaenda kuambia waumini wamtolee pesa, na waumini wakamtolea pesa, wakamtolea pesa, lakini kwa maajabu sasa baadaye walimtafuta, walijua kwamba ni fake pastor, walimtafuta wakampiga. Tafadhali fuatilia video hii.
Come say business dey. I still know say I be pastor that time. So I still come. He say business dey. Say they dey find pastor. I say okay.
Umeona? Maana amesema kwamba ni mchungaji, akawadanganya kabisa waumini. Waumini wanapenda siku hizi mtu ambaye anawadanganya. Waumini hawahitaji tena wachungaji wa kweli, wanapenda ule mtu ambaye atakuwa mtu ko sharp, anawaambia kitu ama anawaombea ama anawaambia kitu fulani na wanafurahi. Katika maisha ya leo ni lazima ukuwe smart, ni lazima ukuwe unajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Piga magoti, omba. Usitegemee mchungaji ndio akuombee, usitegemee mwingine mtu akuombee kwa ajili ya matatizo yako. Omba ili Mungu akusaidie. Najua kwamba unanipata vizuri kabisa, na hii ni mambo mazuri, napenda kutie nguvu. Watu wengine wanasema ya kwamba kwa nini kuna watu wengine wanaenda kanisani vizuri, kisha wanatoka kanisani, wanapokuwa nyumbani wanakunywa pombe, wanafanya kila kitu, wakienda kanisani wakunywa kila kitu. Je, wale watu ni watu wa aina gani? Je, wanakosa ama wana nini? Chunga nikwambie, wachungaji wengi watakwambia kwamba ni shida, lakini napenda kutia nguvu nikwambie hivi, kanisani ni sehemu ambayo wachungaji wanakuhubiria ili upate kugeuka. Sio kusema kwamba unakwenda kanisani ili ufanyikiwe ama ubadilike siku hiyo. Kanisani kama vile garage ama ni sehemu ambayo wanapeleka magari ambao wamekaniki wapo, njoo kanisani. Kila gari na shida yake, na ndio vile wanadamu walipo. Wanadamu wana shida tofauti. Kila mtu ana shida yake anapitia ndani ya maisha. Unaweza kuwa wewe una shida yako ya njia fulani ama kitu fulani, labda ulikuwa unatembeza gari yako iliharibika ama una matatizo fulani na jamaa yako, lakini unaenda kanisani ili usikie neno la Mungu ili ikujenge na usikie kabisa roho inatulia. Wale ambao wanaenda kanisani Sio kusema kwamba atakutana pona pale ile usiku. Vizuri ujue ni nani ambaye anakuombea ama ni nani ambaye anakupatia mashauri. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Useme juu ni mtu fulani naongeaka na vizuri au anafanya hivi atanipatia mashauri. Hapana. Ni vizuri ujue ni nani ambaye atakupatia mashauri. Na mashauri ya kiroho ni mashauri ambayo atakujenga wewe pamoja na familia yako na atakutia vizuri. Kama vile mchungaji huyu ambaye ameenda kutapeli watu akiwaambia kwamba leteni pesa na wakafanya nini, ukampatia pesa. Napenda kuwa imara, usimame kabisa, ufanye kazi yako vizuri. Hiyo nilikuwa na kitu cha kwanza napenda nikuambie. Wachungaji wa uongo wametawala kwa sababu gani? Maisha yanakuwa magumu. Wanabii wa uongo, kunakuwa watu wapiga mziki wengi wa uongo. Lakini ujue kwamba unapofanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kujifaidisha peke yako, ujue laana ambayo unabeba wewe sio laana yako peke yako, ni laana ambayo inaenda mpaka na vizazi vyako vyote vile. Kwa sababu neno la Mungu inasema kwamba unapoangalia kitabu kizuri, Kaini na Abeli, wakati Kaini alimuua Abeli, laana ya Kaini ilienda mpaka vizazi vyake vyote. Tafadhali, tafadhali, kula kidogo, ulale vizuri, usigeuze jina la Bwana kwa sababu ya neno la Mungu ama kwa sababu unapenda kufaidisha tumbo lako. Tafadhali, tafadhali, share video kwa watu wengine. Kama wewe ni mchungaji wa fake ama kama unapangilia kufanya kitu cha fake, tafadhali omba Mungu akusaidie, Mungu akutangulie. Mungu atakutia nguvu na utafanikiwa katika maisha yako, na Mungu atafungua milango ambayo ilikuwa inafungwa na atakutilia milango mizuri na utafanikiwa na utasema kwamba wow, Mungu ni mwenye nguvu, Baba ni mwenye uwezo na nimefanikiwa siku ya leo. Tafadhali, tafadhali, mchungaji wa fake, waumini wa fake, usifanye kazi ya Mungu kwa mitani, usifanye kazi ya Mungu kwa michezo. Tumika kazi ya Mungu kwa sababu Mungu amekusaidia katika maisha. Unapumua kwa bure, unakula kwa bure, unatembea kwa bure. Ni lazima tumtumikie Bwana kwa sababu ni mwokozi wa maisha yetu. Ni hiyo machache nilikuwa nasikia leo. Mtu akikwambia kwa nini siku hizi wachungaji ni wako wengi wa fake, umwambia kwamba maisha yanakuwa magumu. Na tumwombe Mungu ili Mungu atusaidie tushinde majaribu kama haya, kwa sababu Mungu ndiye anaweza. Viongozi wa dunia nzima wanalia njaa. Kama nchi kama vile Marekani ina deni ya mabilioni na matrilioni ya deni. Nchi tofauti za Afrika usiseme, manchi zote za Afrika zina madeni, kwa sababu wanapenda wapiganishe, waangalie jinsi watapigania nchi yao, lakini wanashindwa. Leo napenda kutia nguvu nikwambia kwamba ni kijana wenu Tresor Studio 3D na niko na mambo mazuri kabisa na kuletea siku ya leo. Asante sana mpendwa ambao unanitazama siku ya leo. Asante sana ndugu ambao unanitazama siku ya leo. Na Mungu akubariki na akutie nguvu katika Swahili Talk Show. Amen.